Nishikane na hao. Kubali hiyo vitu kweli? Raila aende! Raila aende!
Harambee! Niko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hi cousins. Cousins, hi. Hi cousins. Hi makuzo. Leo nimekuja kuona makuzo. Nimefanya vizuri. Watu ya Malava. Nakuja kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje Malava? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hapa Malava, huyu Kasongo alikuwa anasema ati Riggy G ni mkabila, ati hajulikani magharibi. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Nyeri, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Malava. Riggy G yuko na wafuasi Malava? Wapi wafuasi ya Riggy G? Sasa hapa iko by election, si ndio? Si Kasongo alidanganya nyinyi atajenga barabara? Amejenga? Alisema ataweka stima. Ameweka? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameua Gen Z, hajaua? Sasa nyinyi watu ya Malava, hata kama ni kurogwa, mnaweza kweli kuchagua mtu ya UDA? Hapa iko mtu ya UDA? Hapa iko mtu ya UDA? Ati Kasongo anasema atamwaga pesa hapa mchague mtu ya UDA. Wacha nichanue nyinyi. Si nyinyi ni makuzo? Si you are my cousins? Cousin akichanua cousin iko makosa? Sasa niulize, wacha nimpange. Sisi kuna mtu alikuwa anaitwa Moi. Zamani hamkuwa mmezaliwa. Akakuja pahali inaitwa Kipipiri. Kulikuwa na by election. Akaleta miti ya stima, akamwaga, tukamwambia ni sawa, tutakupatia kura. Akakuja, akamwaga murram, akaambiwa ni sawa. Akaenda nyumba kwa nyumba, kila mtu 2,000. Watu wakamwambia tumeshukuru. Siku ya kura hakupata hata kura 20. Sasa Kasongo akaleta pesa hapa. Sasa mimi nataka akileta mkule tau, tau, tau. Mtakula. Mtakula. Lakini kura ng'o. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe pesa asinyolewe? Harambee! Harambee! Sasa nyinyi watu ya Kabras, watu ya Kabras, nimuulize swali. Huyu Kasongo anasema yeye hana haja na kura yenu. Anasema kura yenu atanunua kwa Raila, Raila atamwambia mpigie Kasongo. Inawezekana? Inawezekana? Harambee! Hii kijana yangu Malala mtanichungia?
Mtachunga hii kijana? Mtapanga yeye? Mmepanga yeye namna gani?
Kiti gani? Gavana. Huyu kijana, huyu wa miaka 40, nimetolea nyinyi kofia. Malala, Malala anatosha, hatoshi? Akuwe gavana asikuwe? Aingie asiingie? Aketi kwa kiti asiketi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Asanteni sana.
Haya, tuko kabla tukaribishe vigogo, tuko hapa na mheshimiwa anatafuta ubunge, anaitwa Wakili Edgar Busiega. Simama hapo mbele, simama hapo juu. Simama hapo usalamie watu yako. Mnajua huyu kijana? Haya, salamia watu.
Muriena bosi? Muriena bosi? Nisie Edgar Busiega Mwanga. Mwayamanya? Asante sana bandu ba ingo khukaribisha baheshimiwa bano. Mwayanza Eugene Wamalwa? Mwayanza Stephen Kalonzo? Mwayanza Cleo? Mwayanza Komando? Mwayanza Matiang'i? Nibo benjenda nabo. Likhuba liokhuranga, nabasalanga, nenya bubunge khu by-election. Nimumberesia obubunge, likhuba liokhuranga esie kama wakili, nenya khupana nende makhuba ka tax khumakhuba kemimonye. Mulambuliranga? Mulambulira kabisa? Shindu shokhuranga, nenzie mubunge. Likhuba liokhuranga, khutsie khulombe makhuba ka tax. Likhuba lia khabili, khulombe emianda. Nimuyanza, nenya khubola endi harambee, mbole muri one term. Mulawuliranga? Harambee! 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 Asante sana bandu banje bekambi. Nyasaye abalinde.
Haya, peana microphone nyingine hapo. Tuko hapa na Mheshimiwa Enoch. Awasalamie pia, anatafuta ubunge. Tafadhali, give out the other microphone. Haraka, haraka, haraka. If you have another microphone, bring. We, microphone zikae karibu hapa.
Bandu be kambi mulembe. Mulembe khandi. Mulembe khandi. Muyauna atsie yingo nabula khutsia yingo? Aende ama asiende? Kimenuka, kichanuka? Kimenuka, si namna hiyo? Muyaona yetsa wakhuka hatari, watakuja kutengeneza hiyo hospital ya Malava. Wametengeneza? Aende asiende? Akakuja akatuambia kwa matanga ya kwamba atakuja kutengeneza maneno ya miwa. Tunaumia mambo ya miwa ama hatuumii? Tunaumia ama hatuumii? Hii mtu aende ama asiende? Muko one term, hamuko one term? One term ama muko one term? Huyo ni Daktari Enoch Makanga anaomba kiti ya Malava. Asante sana.
Asante. Sasa tukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante. Kambi ya Mwanza oye! Mulembe! Muli mwoyo? Mwekhoyele bakeni? Mwasangala omwami Riggy G? Mwasangala omwami Kalonzo? Omwami Matiang'i? Omwami Muturi? Hapa tumekuja kujua kweli kama umeamua kama Wakenya wengine. Huyu Kasongo asonge asisonge? Asonge arudi Sugoi? Kenya nzima imeamua Kasongo asonge hadi Sugoi. Wiki jana alisema, "Sasa mnataka niende wapi?" Sisi tumemwambia, "Urudi kule ulitoka." Si alitoka hapa Sugoi? Nyinyi mnajua ile ndege, ukiwa umepoteza network unauliza kwenu ni wapi? Huko Bungoma tunaita Kwesule. Huko Kakamega mnaita Nangofia. Sasa mimi ndio hiyo Nangofia. Kama huyo Ruto amepoteza network, nitamuonyesha kwake ni wapi. Kutoka hapa kambi ya Mwanza, aende hadi Kaburengu, aturn right, aende hadi Chimoi, apite Turbo, aende mpaka wapi? Sugoi. Aende asiende? Sababu sisi Waluhya tunaogopa damu ya binadamu. Huyu jamaa amemwaga damu ya Gen Z. 2023 alipoingia, aliua vijana 75 kwa maandamano yetu ya Azimio. 2024 ameua vijana 60 Gen Z. Juzi mwezi wa 6, Gen Z wameenda kukumbuka wenzao, ameua vijana 18. Kati ya wale 18 kuna vijana Waluhya sita. Tunawaleta nyumbani kuanzia hii Jumamosi, tunaanza kuwazika. Tunasema Kasongo na damu yake aende asiende? Yeye na ushuru wake amewafinya wanabiashara, amefinya walimu, wauguzi, kila mtu wa payslip analia. Kasongo na ushuru wake aende asiende? Mwisho tunawaomba kwa heshima yenu, mumeona huu muungano. Hii ndio team inaenda kuwakomboa ninyi Wakenya.
Kutoka kwa ushuru wa Zakayo, kutoka kwa ufisadi wa Zakayo na mauaji ya, mtatuunga mkono? Kutuunga mkono kiti cha Malava. Tunaomba kiti cha Malava mtupe ili tuweze kuhakikisha Kasongo PO Box wapi? Ama mtapea UDA tena jamani? Ati Farouk ndiye anawaamulia nani mbunge wenu? Ninyi ndio mtatupa mbunge. Sisi kama coalition tutakuja hapa tusikizane nanyi. Yule mtatupa, kama ni wakili Busiega ama huyu Makanga ama sijui Panyako, ninyi ndio mtaamua, sio Farouk Kibet. Tuko pamoja? Mrudishe heshima ya Mluhya ya kwamba sisi watu ya mbeho mbeho, wanasema sisi watu ya kumbe kumbe, ati wataleta tu pesa hapo watununue. Hiyo mtakubali kweli? Aende asiende? Asante. Tulete sasa His Excellency, the 10th Vice President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Kabras hoye! Mnaweza kunipa Wiper? Unajua Malala na Riggy G ni DCP, wanasikiliza. Na Wiper inasema komboa Kenya. Tukisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Komboa Kenya! Wiper! Komboa Kenya! Basi, zote hawa, hata nitaendelea basi. Malala, komboa Kenya. Malala, komboa Kenya. Riggy G, komboa Kenya. Eugene Wamalwa, komboa Kenya. Natembeya, komboa Kenya. Matiang'i, komboa Kenya. Kabras yote, komboa Kenya. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema harambee, mnipe one term, sio? Harambee! Yaani mna mean. Nyinyi mna mean Kabras? Kwanza nyinyi hapa inaitwa Kambi Mwanza. Mwanza ni anko yangu. Mimi sasa sitoki hapa. Nimefika nyumbani. Ni makuzo ama sivyo? Ni makuzo wa Riggy G? Si hata ni makuzo wangu. Lakini tumekuja kwa sababu moja yenye muhimu kabisa. Nchi imeharibiwa na kikundi cha William Ruto, na wale wenye maarifa alidhani anawatoa kazi, lakini aliwaletea baraka kubwa sana. Riggy G alikuwa deputy party leader wa UDA, si ni kweli? Malala alikuwa secretary general. Yaani kama chama kinapoteza those two senior people, hicho ni chama tena? Hiyo ni chama ya William Ruto peke yake. Na kwa hivyo, pengine atajaribu aone kama Kabras wamekataa Malava, hawataki kusikia juu ya UDA, anaweza akatafuta kachama kengine. Mnanielewa? Another affiliate party, hata akija na chama sampuli gani, bora tu inanuka UDA ama Ruto, mtaiangusha? Wangapi wako tayari kuiangusha kabisa hiyo? Sababu ni nyingi. Pale mimi nilimsikiliza, sikuwa hapo. Kwa sababu mimi, mnajua mimi nilikuwa na Raila Odinga miaka 15. Mzee amenichokesha huyo. Yaani ile mambo yote mlikuwa mnaona Raila anafaulu, maandamano, nini, nini, hiyo ilikuwa mimi ndio namsukuma. Lakini aliposema watoto wameuawa, anaona wameuawa. Kwanza huyu Eugene na mimi karibu tuangamie Mathare 2023, tear gas, kila kitu, 75 kama vile ameeleza wakauawa. Hata mahali ya kukutana kanisa tuzike watoto, ai, serikali ya Ruto ilikataa. 2024, watoto wakasema, "Baba, toka kwa hii kitu, umetufundisha, kaa nje, kaa kando." Gen Z. Watoto hawa wakauawa 70. Mwaka huu, ili at least to commemorate the first anniversary, wameuawa tena 18. Na mali ikaharibiwa kwa wingi. Yaani serikali ya Ruto pamoja na gavana wa Nairobi wanapanga kupatia magoon rungu. Na alafu hiyo goon inakuwa inasindikizwa na polisi, iende iharibu mali ya watu wa Nairobi, alafu aseme ni Riggy G na Eugene na Kalonzo. Washindwe wasishindwe? Serikali gani hii badala ya kusaidia polisi wafanye kuleta Kama vile tumekuwa leo, polisi walikuwa mbele yetu kwa njia ya haki, kwa njia ya hata heshima, lakini mnanunua rungu mpatie watoto kuja kupiga watoto Gen Z, washindwe wasishindwe? Na ndio sababu tunasema wao ni one term. Hata wangetushukuru, Wakenya hawataki hata hiyo one term iishe, si wanataka watoke half term? Wangapi wanasema hata half term waende nyumbani, because wanaweza kujiandaa. Anaweza akajiuzulu pamoja na serikali yake, kwa sababu vile Riggy G amesema, mlima amefunga na anabeba hata funguo nimeiona iko hapa kwa gari. Hawezi kukanyaga huko, hawezi kuendelea mpaka pwani. Tulienda Ukambani mpaka pwani juzi Jumapili, tukiwa kwa Masai, kila mahali, Wakisii ndio hao. Sasa unasimamia nchi gani na wananchi wamesema hawakutaki? Kwa hivyo lazima tutafute mikakati mingine. Mtu akishinda ndio nakuwa na vote of no confidence. Ndio nasikia wakati mwingine mtu anajiuzulu kwa sababu nchi haiwezi kusimamiwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nawashukuru tena, semeni one term.
One term.
One term.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Natembeya.
Muli balamu? Kwa haraka, kwa sababu mvua karibu inaanza kunyesha, si ndio? Mshike vitambulisho. Mtafute kura, si ndio? Tujenge nyumba yetu, ama namna gani? Wakati wageni wanakuja wanapata tumelock. Ama namna gani? Mambo ya kupitia kwa broker imetuumiza, ama namna gani? Tutaenda kwa meza direct. Ama namna gani? Harambee! Tunaenda kwa meza. Kwa meza. Mambo ya kwa watchman, tawe.